Vikao vya Bunge vinaendelea jijini Dodoma na sasa ni zamu ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na waziri mwenye dhamana hiyo Balozi Liberata Mulamula amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022-2023 kiasi cha shilingi bilioni 208.3. Wabunge wameanza mjadala huo na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye wizara hii muhimu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, natamani niwe na neno zuri la kumwambia mama yangu Balozi Mulamula, lakini labda nianze kwa kusema unahitaji kufanya usafi kwenye nyumba yako. Unahitaji kusafisha wizara ya mambo ya nje. Mama Rais Samia Suluhu Hassan amejipambanua kutangaza sera ya mambo ya nje. Amejipambanua kwa kutangaza diplomasia ya uchumi katika nchi yetu. Na kwa kufanya hivyo ameona tofauti na watangulizi wake, ana uwezo mkubwa wa kutuletea maendeleo wa Tanzania kupitia mahusiano na mashirikiano mazuri na mataifa mbalimbali hapa duniani. Kwa sababu hiyo, vipo vikwazo vingi ambavyo wewe kama balozi mbobezi ni lazima uviondoe ili kuweza kuifanya dhamira ya Mama Samia Suluhu Hassan iweze kukamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania tulikwenda Dubai, Marekani, tumefanya Royal Tour, tumeita wawekezaji. Lakini kwa mfano, mkataba wa kimataifa wa huduma na biashara ambao tuliingia mwaka 1994, mkataba ule unaruhusu wawekezaji kutoka nje kwenye maeneo mawili tu, eneo la utalii na usafirishaji, kwa maana eneo la utalii na eneo la hoteli kuanzia ngazi ya nyota 4. Sasa jiulize, nguvu tunayotumia kutangaza, lakini kwenye eneo hilo la huduma tumeridhia kwenye maeneo haya mawili tu. Mheshimiwa Naibu Spika, narudia tena, mama yangu, una kazi kubwa sana ya kufanya alignment ya sheria zetu, ya kufanya alignment ya mikataba mbalimbali ili wawekezaji waweze kuja kama ambavyo rais wetu anawaomba na kuwasisitiza waje kuweka kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Spika, mwekezaji yoyote duniani, niliwahi kusema hii kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara na leo narudia kwenye wizara hii ya mambo ya nje. Mwekezaji yoyote ambaye anatumia pesa zake kuja kuwekeza ndani ya nchi ni lazima afanye kitu kinaitwa economic intelligence. Lazima afanye intelligence. Hivi tunavyozungumza tunakwenda kuwatangazia kule, lakini wanajua Shinyanga kunapatikana dhahabu na almasi, wanajua Arusha Mererani kunapatikana Tanzanite, wanajua rasilimali tulizonazo. Lakini kitakachowakwamisha ni sheria zetu, mikataba yetu, tamaduni zetu na namna ambavyo tunakosa msimamo kwenye mazingira ya kibiashara. Nikutolee mfano Mheshimiwa Spika. Mwaka 2019 tulipitia sheria mbili humu ndani. Zinasema tutakuwa sisi wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutakuwa na uwezo wa kuitisha mikataba ya wawekezaji na kuipitia mikataba ile, na kama hiyo mikataba itaonekana kwamba haiwanufaishi wa Tanzania kutokana na rasilimali zao, mikataba ile inaweza kufanyiwa marekebisho. Mheshimiwa Spika, hivi kwa clause kama hiyo ni nani anaweza kuja kuweka hela yake hapa? Yaani kuna vifungu vya namna hiyo kwamba mtu anaweza kaingia mkataba akijua tumesha sign deal, tumeshafunga mkataba, lakini kesho asubuhi anaibuka rais mwingine tofauti na rais ambaye alikuwa labda ana nia njema, anasema huu mkataba namna ulivyopitishwa pitishwa huu lazima tufanyie review. Tunafanyia review, mwisho wa siku mkataba unabadilika. Ni unstable business environment. Na kwa sababu hiyo ndio maana unaona hata Mheshimiwa Waziri hicho kifungu hakitekelezeki. Kwani tumeomba mara ngapi iletwe mikataba? Hakitekelezeki kwa sababu yani haiwezekani kureview mikataba kila siku. Mheshimiwa Spika, hapa nchini tuna kitu kinaitwa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Tena kwa bahati nzuri mahakama iko Arusha hapa hapa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, unaomba pesa bilioni 4 Kwa ajili ya ujenzi wa mahakama, bilioni 1.2 kwa ajili ya uendeshaji wa mahakama. Hakuna Mtanzania au taasisi ya Tanzania inayoruhusiwa kwenda kufungua kesi kwenye ile mahakama. Na mwaka 2019 ndio tujitoa kwenye haki hiyo. Sasa Mheshimiwa mama yangu Liberata Mulamula, utusaidie. Hii foreign policy na hii economic diplomacy anayoitangaza Mheshimiwa Rais inatokana na msimamo mzuri, msimamo ambao unatabirika wa kibiashara ndani ya nchi mpaka mtu aje kuwekeza. Wamesema vizuri ndugu zangu hapa kuhusu swala la uraia pacha. Tumeenda kuwavutia wawekezaji na baina yao ni Watanzania wanaoishi nchi za nje. Tunasema waje kuwekeza, lakini unasema kwa sababu anakaa nje ya nchi hawezi kuja kuwekeza huku ndani na kumiliki ardhi kwa sababu ni foreigner. Sasa mheshimiwa, mmoja ametoa taarifa anasema kuna kitu kinaitwa hadhi maalum. Ni nini hichi hadhi maalum? Ni kitu gani? Kwa nini msiseme tunaposema hadhi maalum tunamaanisha itakuwa moja? Na mimi nitegemea hivyo. Na ndio maana sikuhoji Mheshimiwa Rais aliposema kwamba watapewa hadhi maalum, kwa sababu nilijua Mheshimiwa Waziri ukija kusoma hotuba yako utafafanua nini maana ya hadhi maalum. Na hilo ndio swali la Watanzania wengi. Na umesema vizuri wanachangia kwenye pato la taifa, lakini ni nani atakayekubali kwenda kuwekeza kwenye nchi ambayo hana uhakika kama mali anayoenda kuwekeza pale ataendelea kuwa nayo vizazi na vizazi? Mheshimiwa Spika, watu wanafanya kazi ngumu diaspora. Mimi nakuomba unapokuja kuhitimisha hapa uje utuambie hiyo inayoitwa hadhi maalum ni kitu gani hasa? Humo ndani kuna vitu vya namna gani? Mheshimiwa Spika, mwaka huu mwanzoni, Mheshimiwa Naibu Spika, walienda waziri wetu wa mambo ya nje alipeleka ripoti ya utekelezaji wa haki za binadamu ambayo ni nzuri sana, mimi nakubaliana nayo. Tumeadopt mambo mengi sana, na moja kati ya jambo ambalo tuliadopt ni swala tumesema hivi, naomba ni quote: the state supports the part of recommendation which reads to take all necessary measures to combat discrimination and violence against women, including domestic violence. Halafu mkaenda kukili mkasema the state notes that part of the recommendation on family violence, as this concept is yet to be defined in the state policies. Yani sera zetu za nchi hazitambui au hazija accommodate swala la unyanyasaji, domestic violence kwenye ngazi ya familia. Tumekubaliana nalo. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika na Mheshimiwa Waziri, wewe unaona kwenye vyombo vya habari jana kuna mwanamke Mwanza ameuawa. Leo tunaona hapa wamechangia vizuri sana wenzangu kwenye bajeti zao. Watu wanauawa, wanawake wanauliwa kwenye familia zao. Shinyanga 56% ya watoto wa Shinyanga wanaolewa wakiwa wadogo na wanapata mimba za utotoni. Sasa Mheshimiwa Spika, hii ni UN report imepelekwa na Mheshimiwa Waziri anahusika, ndio mwenye dhamana wa hii ripoti yetu. Ndio maana namwambia anatakiwa kusafisha nyumba yake. We have a lot of international agreement ambazo hatuja ratify. Zipo international agreement ambazo hatuja domesticate. Hii yote ndio msingi, ndio tija, ndio shibe ya hiyo foreign policy ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anahangaika kutembea duniani, mama wa watu wana miaka sijui 60 na ngapi, kuhakikisha kwamba anavutia wawekezaji. Sheria zetu, mipango yetu, mikataba yetu kama haifevi, haiwalindi wawekezaji ndani ya nchi, tutazunguka sana. Tutazunguka sana na jambo hili litakuwa ni la muda mrefu. Mheshimiwa Spika, mimi nimalizie. Pesa tunayoenda kuwekeza kwenye African Court on Peoples and Human Rights, kama nimeikoti vizuri, ni pesa nyingi. Tufungue. Kuna wakati mwingine haya mambo mnayafunga, watu wanadhania kwamba mna nia mbaya. Yaani yanaonyesha tu kwamba kuna dhamira ovu kwenye kufunga watu wasiende na taasisi. Ruhusuni watu waende kwenye hizi mahakama. Rudisha kile kifungu cha 38, ile article to withdraw 38 kifungu kidogo cha 6 nafikiri. Rudisheni, twende kwenye mahakama hizo tufungue. Sisi ndio host. Na by the way, umeomba pesa kwa ajili ya kuendeleza mahakama hii. Kwa nini unakataza wananchi wa Tanzania wasiende kushtaki kwenye mahakama ile? Naelewa mazingira ya kisiasa yalivyokuwa mwaka 2019 wakati tunajiondoa, lakini mmejinasibu wenyewe kwamba huko tumetoka. Sasa hivi tuna uhuru wa vyombo vya habari, sasa hivi tuna uhuru wa waandishi, sasa hivi tuna uhuru wa watu kusema na mambo kama hayo. Kama ni hivyo, na hiyo mahakama ndio kazi yake, Kwenda kusikiliza watu wanaonyanyaswa, waandishi wa habari, kwenda kusikiliza watu wanaonyanyaswa kwa ajili wameongea na freedom of assembly. Fungueni watu waende, nchi ifunguke kama mnavyosema. Lakini tukisema tuna advocate, tunatangaza Tanzania ifunguke kiuchumi, ili hali tunajua kabisa hapa tunasema nini, tunajipiga ngwara wenyewe. Mheshimiwa Liberata, safisha nyumba yako. Safisha nyumba yako, usimkwamishe Mheshimiwa Rais. Hatutaki kurudi kwenye kukusanya shilingi 20,000 za machinga. Mama analeta matrilioni ya pesa, barabara zinajengwa. Analeta matrilioni ya pesa, vituo vya afya vinajengwa. Biashara ya kuchangisha watu maskini tuachane nayo. Pesa kwa ajili ya nchi zinazoendelea huko nje ziko kibao. Baada ya kusema, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante.